Karibu tena kwenye kituo chetu pendwa ambacho tumekuwa tukija kutembelea watoto wenye usonji, na leo tumetembelea kituo hiki ambacho ni kituo ambacho kilikuwa kimefanya vizuri, lakini kina miradi mingi. Ni kituo kati ya vituo vyote Arusha ambacho kinatoa elimu, lakini pia kina miradi mingi. Na siku ya leo sisi kama Iko Sawa tuliwaambia hatuchoki kutembea, tunafika popote, na leo tuko na mdau wetu hapa na Mwanaisha, toa neno kwa wadau.
Kiukweli hiki ni kituo ambacho kuna baadhi ya vitu ukiambiwa kiuhalisia na hali ya hawa watoto walionayo huwezi kuamini mpaka pale utakapofika. Sasa sisi tumeamua tupite tuanze kukuonyesha ili na wewe uliyeko huko mbali na una mtoto mwenye hali kama hii unajua, alafu umemfungia ndani. Hiki ni kituo sahihi kwa ajili ya kumleta, kwa sababu naye kuna haki zake anazostahiki, sio kumfungia ndani. Lakini mkuu hapa yeye atatuelezea mengi zaidi namna kituo hiki kinavyofanya kazi, kuna vitu gani vinavyopatikana hapa, kimeanza mwaka gani, yote hayo tutayafahamu kutoka kwake. Maybe tungeanza moja kwa moja akajitambulisha jina lake ni nani, tukaweza kufahamu na mengine yanayoendelea.
Iko sawa, tusiongee sana, tumwachie mdau azungumze. Karibu.
Asante sana. Kwa majina yangu mimi naitwa Elia Balagrije Jitege, ni mkurugenzi wa taasisi hii ya Mountain of Joy Foundation. Mountain of Joy Foundation ni shirika lisilo la kiserikali ambalo linajihusisha na utoaji wa elimu kwenye jamii juu ya vijana na watoto ambao wanaishi na ulemavu wa akili na usonji. Sisi tumejikita zaidi kuweza kuleta solution au suluhisho kwenye jamii juu ya watoto ambao wana hiyo changamoto ya ulemavu. Mara nyingi tumekuwa tukishuhudia kwamba watoto hawa wamekuwa wakijifunza tu shuleni kule KK 3, yani kusoma, kuandika na kuhesabu. Lakini mwisho wa siku wakifikisha umri wa miaka 18, serikali inawacertify kwamba sasa ninyi mmekuwa, mnaweza mkaenda nyumbani, mnaweza mkafanya hivi. Lakini jambo ambalo kwa watoto hawa ambao wana ulemavu wengi wao wanakuwa hawajajua kujimudu, kujifulia nguo, kwenda kujua labda nikimaliza kula natakiwa nitoe sahani, natakiwa nioge hivi, natakiwa nikienda labda kujisaidia nijisafishe kwa namna hii. Kwa sisi tumekuja sasa na solution ya kuweza kuwasaidia waweze kujimudu, tunasema stadi za kujimudu. Ndio maana mlivyokuja mmeona tuna ufugaji wa kuku. Kama hajaweza kusoma, lakini ukimwelekeza kwamba kuku hawa wanaweza unaweza kulea kuku wa staili hii na wakatoa mayai na ukauza ukapata hela, anaweza, anaelewa. Kuna bustani anaweza, kuna fundi cherehani anaweza, labda ukienda kula uimbe na wenzako, ukae na wenzako, anaweza. Kwa hiyo tunakasema wacha tuje na solution hii ya kuweza kuwasaidia hawa watoto waweze kujimudu wenyewe na wawe na uthamani kwenye jamii, kuepukana na ule unyanyapaa. Yeah.
Labda tukirudi kwenye usonji, kuna mtazamaji wa Ikosawa TV anatazama ajui maana usonji. Usonji ni nini?
Usonji ni mvurugiko wa hali ya juu ya neurolojia unaoathiri sehemu kuu tatu katika mfumo wa binadamu. Sehemu ya kwanza ni kujirudiarudia, sehemu ya pili mahusiano, na sehemu ya tatu mawasiliano. Kwa maana tukisema kujirudiarudia, anafanya vitendo vile vile kwa wakati ule ule, kwa wakati tofauti tofauti. Ukimwambia labda mwagilia bustani, akimwagilia akimaliza, yeye ataendelea kumwagilia kumwagilia mpaka umwambie acha. Lakini kwa sababu anapenda, ataweza akaacha kwa muda, ukitoka ukirudi utamkuta tena anaendelea kumwagilia. Ndio tunasema kitendo cha kujirudia rudia. Tukisema mahusiano, hawezi kukaa kama sisi tulivyokaa hivi. Anapenda kujitenga, anapenda kukaa peke yake peke yake, anapenda kushabihiana na wenzake, anafanya vitu katika ulimwengu wa kwake peke yake.
Ndio.
Ndio hiyo tunasema mahusiano. Lakini tukisema mawasiliano ni kwamba anakuelewa unachokizungumza, anajua unachokitaka, lakini hawezi kukurudishia, hawezi kuongea. Ndio maana tunasema sehemu kuu tatu katika mahusiano, mawasiliano na tabia za kujirudia rudia. Yeah.
Na tatizo hili linasababishwa na nini?
Mara nyingi chanzo chake kwanza tunasema ni kurithi kwa maana ya vinasaba, na kingine tunasema sababu za kimazingira. Tukizungumza sababu za kimazingira kwa maana ya kwamba labda Mama hakujifungulia hospitalini au hakupata zile huduma za kwanza kabisa wakati ule wa kujifungua, labda wakati wa ujauzito labda kutumia zile folic acid na hakwenda kliniki, pengine labda uchungu ulizidi kwa muda mrefu, alitokwa na damu kwa muda mrefu, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizo ni sababu ambazo zinasababisha kupata mtoto mwenye usonji, utumiaji holela wa vidonge hivi na dawa za kuzuia mimba zinaitwa mara P2 na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo ni chanzo zaidi ambacho tunasema ni kinaweza kusababisha kupata mtoto ambaye ana ulemavu.
Na okay, nini kilipelekea ukaamua kuanzisha kituo kama hiki na namna gani ambavyo unawapata hawa watoto?
Ni swali zuri sana. Kwanza unajua Biblia, tukianza kwenye Biblia anasema ibada iliyo na maana isiyo na taka mbele za Mungu ni kuwasaidia wahitaji, kuwatoa kwenye dhiki yao na kuwapandisha kwenye upendo wa Kristo. Kwanza kilichopelekea mimi ni muhanga kwanza. Nimezaliwa katika familia ambayo imekuwa na mazingira magumu sana, pengine na kutengwa na kunyanyapaliwa kwa sababu ya uchumi, lakini pia na kwa sababu ya kuwa na mtoto ambaye ana ulemavu. Kiasi ambacho familia mpaka watu wanaona kwamba kuja kuoa kwetu kwamba hapa labda pana mkosi, pana laana, ule unyanyapaa. Kwa hiyo nimekuwa nikiona unyanyapaa live live, dhana potofu ambayo watu wamekuwa wakiwa nayo.
Ndio. Dhana potofu.
Sasa kiasi ambacho kafikia mpaka kuja kujiuliza kwamba okay, kama sisi baba yangu ni mchungaji. Sasa kama sisi kwa mchungaji wanasema hivi, je, hawa ambao hawana hata ile spirit yoyote ya uchungaji ikoje? Kwa cha kwanza ni huruma, lakini pia na kuona hizo experience ya unyanyapaa ambayo ilikuwa ikifanyika nikiiona.
Na hawa watoto ambao uko nao umewapata kwa njia zipi?
Kwanza kwa njia ya elimu, tunatoa elimu kwenye jamii, lakini pia tuko hapa Arusha, tunafanya kazi na serikali kwa karibu zaidi, na tuna shule hizi, shule za vitengo kama Kaloleni, Uhuru, Baraa, Makumbusho, na Urei, Liboru, zote hizo ni shule ambazo tunafanya nazo kazi. Kwa hiyo wale wanapokuwa wamemaliza, sisi tuko connected na wale walimu. Kwa hiyo walimu wakishawafundisha, baadaye wakishasema sasa sisi wamemaliza muda wao, kwa hiyo tunatamani waje kwenu ili kupata zile vocational skills.
Ndio.
Lakini pia tunafanya kazi karibu sana na serikali ya ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii tunafanya nao kazi kwa karibu zaidi. Kwa hiyo na wao wanapokuwa wanatambua, wanaona watoto wanakuwa experienced na unyanyapaa, wanakuwa sehemu ya kuwalink peke yake ni hapa, na hicho ndio kituo peke yake Arusha Jiji ambacho kinahudumia hawa watoto ambao wana changamoto. Lakini pia tuko karibu sana na polisi, dawati la jinsia, wanaibua sana mambo mengi sana kwenye jamii yanayotendeka kwenye jamii juu ya watoto wenye ulemavu. Kwa hiyo tunawapata watoto kupitia serikali, niseme kwa lugha hiyo na kwa mfumo huo kwamba serikali tunafanya nao kwa karibu na inawaibua watu kwenye jamii ambao tunaishi sisi, inatuletea hapa na sisi tunazidi kuwa train.